Mtazamaji wa Ijue TBA, hapa tuko jijini Mbeya katika viwanja hivi vya John Mwakangale ambapo tunashiriki maonyesho ya wakulima na wafugaji katika viwanja hivi. Tumepata nafasi ya kukutana na mwananchi ambaye ameweza kutembelea banda letu, banda la Wakala wa Majengo Tanzania. Nataka tujue maoni yake, amelionaje banda letu na aweze kutoa maoni yake. Karibu sana.
Asante. Nimevutwa kwamba ngoja nitembelee katika maonyesho ya Nane Nane ya maarufu ya wakulima na wafugaji. Sasa nimebahatika kuja kutembea katika ile banda la TBA. Kwa jumla nimefarijika kwa sababu nimekuta binti mmoja hapa kanieleza kutoka hatua ya kwanza jinsi walivyoanza na maono yao, nimetembezwa mpaka walivyofikia katika hatua fulani, lakini kuja kufurahishwa zaidi ni swala za design za zile nyumba ambazo nimeziona kule na jinsi ambavyo mnaenda na serikali kwamba mnataka serikali ibebwe kwa kuhudumiwa na TBA, kitu ambacho kwangu nasema ni mzuri. Vile vile nafikiri mnalenga katika kubana matumizi ya hela za serikali zisiende kwa watu wengine, kwa ni kama mmezibeba kwa mafaida ya serikali kwa ujumla. Mimi binafsi nimefarijika sana na naombea kwamba muendelee na kazi pamoja na vijana wadogo, lakini tunaombea mnyanyuke, mzidi kubana na muende katika moyo huo kwamba mnataka kuijenga taifa lenu. Sisi tumeshazeeka. Kwa ujumla ndio hivyo.
Na pengine kwa mkazi wa jijini Mbeya ambaye hajafika katika viwanja hivi unamwambia nini?
Mimi kwa ujumla nasema kwamba wasiofika, kweli eneo hili ni kubwa. Kwa mtu ambaye wakuja hawezi kukamilisha mizunguko yote. Sana sana kwamba wafike eneo hili ambalo liko karibu na eneo la magereza huku bondeni, upande mwingine ni mifugo. Kuna eneo la katikati hapa, wao wafike, wataona bango letu la TBA. Nafikiri watafika bila kupotea. Nashukuru sana bwana mtangazaji.